Tunamhitaji ndugu Gaspar. Gaspar aje hapa sai. Mambo anataka kufanya uchunguzi wa kiroho. Umeelewa vizuri hapa? Gaspar, Gaspar, Gaspar. Umeelewa vizuri? Eh?
Amina.
Mungu ananiambia muulize Gaspar ifuatayo. Sawa?
Amina.
Tunazungumza katika lugha ya kinabii. Yule ambaye anaweza kufanya uchunguzi wa kiroho. Umeelewa vizuri? Mungu ambaye anaweza kuchunguza mambo.
Amina.
Huyu ni mhubiri wa Injili, kila mtu anamjua. Sawa?
Amina.
Umeelewa vizuri? Mhubiri wa nini? Wa Injili ya Yesu Kristo. Umeelewa vizuri eh?
Amina.
Umeelewa vizuri eh?
Amina.
Kabisa. Mnaamini kwamba Yesu anaweza kufanya uchunguzi? Anaweza kugusagusa mambo yale ya ndani kabisa kule.
Amina. Amina.
Eh? Kabisa. Sasa mimi nimefika nyumbani kwenu pale, sawa?
Amina.
Nimefika nyumbani, nimekaribishwa vizuri, nimekaa.
Amina.
Sawa eh? Nimefika. Sijafika muda mrefu lakini sasa nimefika.
Amina.
Mwamba ameniambia sasa umefika. Umeelewa sasa? Sasa nataka kufanya uchunguzi wa kiroho. Nataka kuona nini huwa unaomba usiku, sawa?
Amina.
Wateule, mwamba anachunguza maombi yake usiku.
Usiku.
Umeelewa sasa? Mwamba, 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 nitazame mwamba mkuu Yesu. Tazama maisha yangu Bwana. Tazama mimi ni mhubiri wa Injili. Tazama Bwana, lazima uyathibitishe maono. Tazama wananisema sana, wanasema mimi maisha yangu yako chini. Mwamba thibitisha michoro. Mwamba, ninahitaji moja mbili tatu, ninahitaji hiki na kile. Ninamwona Gaspar anasafiri katika ufunuo, ninamwona anasafiri, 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 kama vile kuonekana upande wa kuelekea upande wa mashariki, malazo katika mji wa Arusha, lakini namuona kama vile anasafiri, anasafiri, kama vile maji ya chai Katiti, maeneo ya Melozo la Gaspar anasafiri. Mwamba ulisema Bwana, ulisema utathibitisha maono. Mungu mkuu, unahitaji sasa ufanye yale ambayo Bwana tunayahitaji sai. Mungu mkuu Yesu Kristo, kumbuka na ile biashara Mungu mashauri. Tazama Bwana, nahitaji fedha Bwana. Angalia Mungu mashauri Yesu, na kihitaji moja mbili tatu. Katika ono la kinabii Mungu ananiambia muulize, sawa?
Amina.
Muulize, umeelewa eh?
Amina.
Muulize haja yake ya kiwanja kiko wapi?
Iko maji ya chai.
Yako maji ya chai.
Amina.
Kwa nini maji ya chai?
Sijui, ilikuja tu hivyo maji ya chai.
Ilikuja tu maji ya chai.
Ndio.
Ulimshirikisha mke?
Ndio.
Mama, hebu simama. Wataona maelezo ne? Mama aseme hapa. Mama, haja hii ulithibitishwa. Hebu mpe maiki atuambie hapa. Maelezo ne? Ehe.
Alishawahi kuniambia.
Amen, amekuwa. Bwana asema hivi, amekupa kiwanja. Imekuwa.
Amina.
Imekuwa. Maelezo ne? Imekuwa. Mwamba ananiambia muda sio mrefu huduma hii inaenda kuinuliwa.
Amina.
Na baada ya muda mchache sana baada ya kuinuliwa, Maelezo ninaona Bwana anakuletea gari, huduma inakupa gari, unaingiza pa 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 pa, unabeba familia yote nyumbani.
Kuinuliwa. Amen.
Huyu ni Yesu Mungu wa nini? Mungu wa ufunuo. Maelezo ne?
Amina.
Mwamba asiyebadilika, anayebaki salama. Maelezo ne?
Amina.
Huyu ni Yesu. Tunamwomba Hepi aje hapa. Hepi.